Msalaba ni makutano ya watu wengi. Naomba niandikie Wakorintho wa kwanza mstari wa 18. Wakorintho wa kwanza mstari wa 18. Waefeso 2 mstari wa 16. Waefeso 2 mstari wa 16. Wafilipi 2 mstari wa 8 na kuendelea. Wafilipi 2 mstari wa 8 na kuendelea. Wakolosai 2:14 na 15. Wakolosai 2:14 na 15. Waebrania 12 mstari wa 2. Waebrania 12 mstari wa 2. Wagalatia 3 mstari wa 13. Wagalatia 3 mstari wa 13. Yohana 1:29. Yohana 1:29. Mithali 8 mstari wa 17. Mithali 8 mstari wa 17. Na Waefeso 2 mstari wa 6. Waefeso 2 mstari wa 6. Wakolosai 1:17. Wakolosai 1:10. Ili yeye awe mkuu katika vitu vyote, kwa kuwa ilimpendeza Mungu kwamba utimilifu wake wote ukae ndani yake, na kwa njia yake aweze kuvipatanisha vitu vyote na yeye mwenyewe, viwe ni vitu vilivyo duniani au vilivyo mbinguni, kwa kufanya amani kwa damu yake iliyomwagika msalabani. Hili ndilo neno la Bwana. Nimezungumza kwa habari ya nini? Msalaba ni makutano ya watu wengi. Mungu Baba alipoamua kumtoa mwanae kama zawadi, kama sadaka kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu aliyekuwa amemkosea Mungu, Yesu Kristo akasema mimi nitakwenda kumkomboa mwanadamu. Lakini baada ya hapo yeye mwenyewe Yesu Kristo alifanyika upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu kwa njia ya nini? Kwa njia ya msalaba. Tumepatanishwa msalabani, tumekutana msalabani. Usinitishe hata kama una hela zako. Mimi tumekutana wapi? Msalabani. Hela zako kaa nazo, lakini Yesu si tunaye wote. Yesu uliye naye wewe sio mkubwa kuliko niliye naye mimi. Tumekutana wapi? Msalabani. Yesu amekubariki leo na mimi atanibariki kesho. Neno lile lile unalolitumia ndilo hilo hilo ninalotakiwa kulitumia mimi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Oh, msalaba ni makutano ya watu wengi. Tumekutana hatujuani, lakini Yesu ametuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Tumejikuta tunapendana, tumejikuta tunapendana, tumejikuta tunakumbukana, tumejikuta tumetengeneza undugu wa kudumu mahali hapa. Nikimuuliza mwingine Mdengereko, mwingine Myao, mwingine Mhehe, mwingine Mpangwa, mwingine Muha, mwingine Mnyakyusa, wote tumekutana wapi? Msalabani. Na kila mtu anasema Yesu ni Bwana, na kila mtu anasema Yesu ni kimbilio, na kila mtu anasema hakuna wa kulingana na yeye. Kila mataifa, kila taifa tumekutana msalabani. Mataifa yote yatakusanyika mbele ya kiti cha enzi, wote watasema ni Bwana, ni Bwana, awe mzungu, awe sijui Trump, awe Mwisraeli, Bwana tutakusanyika mahali pamoja. Na aliyesababisha yote haya ni kazi ya msalaba. Mtu mmoja na aseme haleluya. Msalaba umewakutanisha walio kaskazini, walio mashariki, walio magharibi, walio kusini, wote wametukutanisha, hata walio kuzimu.
Ndio maana alipokufa hakubaki hapa, alishuka kuzimu, kwenye malango ya kuzimu, akaenda kuambia kule, akasema nipeni funguo za mamlaka, mimi ndiye, mimi ndiye, hapana mwingine ila ni mimi ndiye. Shetani alipoona kile, akaamua kuachia mamlaka ambayo alikuwa ameichukua. Hakunaga siku shetani anajuta kama siku ambayo alisababisha Yesu kwenda msalabani. Hakunaga siku ambayo shetani analiaga machozi kama vile ambavyo Kristo alikwenda msalabani. Akafikiri amemuweza, kumbe amejimaliza. Akafikiri kwamba amemkomesha, kumbe amejikomesha maisha yake yote. Alipotoka msalabani, breki ya kwanza akashuka, akamkamata, akamwambia achia mamlaka. Na baada ya kuachia mamlaka, akatoka na wale waliokuwa wamekufa miaka hilo, akatoka nao, akasema mimi sio Yesu niliyetembea kwa miguu, mimi saizi ni mwingine, nimepokea utukufu mwingine, ninatembea kwa viwango vingine. Sitapatikana Nazareti, sitapatikana Efeso, sitapatikana Galilaya, nitapatikana kila eneo, saa yoyote, muda wowote, nitapatikana. Haleluya, haleluya. Amepatikana kila eneo, anapatikana. Hata uwe kwenye shimo namna gani, anapatikana. Mwanamke mmoja palipopatikana ajali pale Kariakoo, jengo lilipobomoka, yule mama angelikufa, yule mama asingeliishi, yule mama angepotea. Lakini kilichomsaidia, aliita jina la Yesu, akaita kazi ya msalaba. Alijua kazi ya msalaba ni ya pekee, ilimkutanisha msalabani. Alafu alikuwa ni mtoto wa Kiislamu, lakini akapata neema ya kuwa kumjua Kristo. Alipoita Yesu mara tatu, akashangaa muujiza umetokea. Mahali ulipo, hata katika magumu, waweza kumwita Yesu na Yesu anajibu, maana anapatikana muda wote, maana popote yupo, saa yoyote na dakika yoyote. Ni kazi ya msalaba. Yesu ametukutanisha pamoja, tuliostahili na ambao hatukustahili, ametukutanisha pamoja. Wote tuko kwenye level moja. Tuko kwenye level moja. Haleluya. Tuko kwenye level moja. Haijalishi ni nani, lakini kazi ya msalaba haikuja kutenga makundi kwa makundi. Itatutenga makundi kwa makundi kwa kazi. Unaweza ukawa ni profesa lakini hufanyi kazi ya Mungu. Wewe utakuwa tu, hata taji utakuwa hauna, labda utapewa taji ya nyasi. Yaani pamoja na uprofesa wako, lakini tumekutana msalabani. Usipokaa kwenye kazi, hicho kitu ndio kitakushusha thamani. Lakini ukiwa kwenye kazi, inawezekana hata kusoma hujui, lakini ukaamua kusimama kwenye maisha yako, wewe utakuwa zaidi ya profesa. Mungu anaweza akakubariki. Leo ninawaona maprofesa wanapata mishahara mikubwa, lakini wanaishia wanaacha magari barabarani. Amelewa, anaishia magari barabarani. Analala asubuhi wanamwamsha, profesa fulani amelala barabarani, wanamchukua wanampeleka nyumbani. Ndio kusudi. Lakini wewe hujasoma hata una akili. Unajua kabisa wamesema ni hatari kwa afya yako, na unaacha ni hatari kwa afya yako. Lakini profesa hajawahi kuona hiyo ni hatari kwa afya yako. Ndio maana analala barabarani. Nakwambia shetani hajui profesa, shetani hajui sijui urais wa nchi, shetani hajuagi mtu yoyote. Ukijilengesha kwake anakutandika, anakupiga sawa sawa, atakuburuza mpaka utashangaa. Shetani hajuagi nani. Yaani kuna watu wanaburuzwa mpaka unashangaa, hivi huyu usomi wake hawahi kumsaidia? Mimi nikwambie, wasomi wengine usomi wao waliwachaga darasani. Ni kweli ana vitabu vingi, amesoma miaka mingi zaidi ya 20, lakini elimu yake yote aliacha darasani. Huku anakotembea duniani hahitaji elimu. Kwani kulewa kunahitaji elimu? Umalaya unahitaji elimu? Lakini unakuta hawa wenzetu ndio wazuri kweli kwenye nyumba ndogo, familia zao zimehangaika, zinapata shida, watoto hawaeleweki, lakini yeye ana nyumba karibu tatu huko mtaani.
Unafikiri ana akili huyu? Alafu anapotaka kufa ndiye anaenda kuomba msamaha kwa mke wake. Naomba unisamehe, nisamehe sana nilikukosea. Too late. Mambo yalishaisha. Ni ujinga. Tena sio ujinga, upumbavu. Lakini sisi tuliookoka, Wakorintho wa kwanza anasema neno msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu. Siku hii ya leo, nguvu inayopatikana kwenye msalaba ikuletee wokovu maishani mwako, ikuletee badiliko la pekee kwenye maisha yako, ikuletee utofauti na watu wengine. Wale msalaba ni upuzi, wanadharau, lakini kwetu itutofautishe na wao, itupatie nafasi ya upendeleo na wao, yani waone tofauti kati ya sisi na wao. Lakini ni wapi? Ni kazi ya msalaba. Kwao wanaopotea ni upuzi. Wangekuwa na hizi wangejua kwamba msalaba una siri gani, kwenye msalaba kuna kitu gani kimejificha, lakini kwa sababu wana elimu dunia hawawezi kuelewa. Haya ni mambo ya ndani sana, ni mambo ya kiroho. Anasema amewaficha wenye akili akawafunulia watu dhaifu. Mimi na wewe ni watu dhaifu, hatuna majina, lakini kuna vitu tumevielewa, kuna vitu tumevishika, kuna vitu tunatembea navyo, kwa sababu neno msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu inayoleta wokovu na uzima. Ikuletee uzima nyumbani mwako, ikuletee neema nyumbani mwako, ikuletee badiliko nyumbani mwako, iondoe machozi nyumbani mwako, ikaondoe misiba nyumbani mwako, ikalete amani na furaha, ikalete watoto wazuri, ikalete ndoa nzuri, ikalete biashara nzuri. Ni msalaba. Hakufa bure, alikufa kwa sababu maalumu. Haleluya! Tunakutana msalabani, tuheshimiane kwa sababu aliyetuokoa ni mmoja, ni Baba yetu ametukutanisha msalabani. Tukithaminiana tutaheshimiana na tutaiheshimu ile kazi iliyofanyika msalabani. Haikuja bure, ilikuja kwa sababu maalumu. Haleluya! Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Naomba unisomee kitabu cha Mithali 8:17. Anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii atafanya nini? Atawaona. Nawapenda wale wanipendao na wale wanaomtafuta kwa bidii atamuona Mungu. Utamuona Mungu kama umeamua kwenda na msalaba, kama umeamua kuona nguvu ya msalaba. Mwaliko ni huu, anasema mtafuteni, yani anawapenda wale wanaompenda. Sikiliza nikwambie, yani kama unachukulia vitu easy, unachukulia kila kitu rahisi rahisi, huonyeshi upendo. Upendo, neno hili linaonyesha mahusiano. Mungu anataka mahusiano kati ya mtu na mtu, kati ya Mungu na yeye. Mungu anataka mahusiano. Mahusiano yako yamekaaje? Sio mimi nazungumza. Anasema anawapenda wale wa nini? Na wanaomtafuta kwa bidii watafanya nini? Humpendi. Ni sawa na mzazi. Unajua kuna wazazi, nitolee mfano akina baba. Akina baba wengi hawapendwi na watoto wao. Kwa nini? Hawako karibu na watoto. Watoto wanawapenda wazazi kwa sababu anaenda kwa mtoto, kwa baba kwa sababu ya mahitaji. Baba, naomba daftari. Akipewa hela ya daftari ataondoka mwezi. Baba, shuleni wamesema 1 2 3. Akipewa, hawana stori kati ya nani? Mtoto na baba. Hawana stori. Wapo kwa ajili ya vitu. Kaeni makini, mnawapoteza watoto. Mwanangu Uwezo alisema amegundua hicho kitu na ameanza kukifanyia mchakato. Baba, pambana. Yaani ukimwachia mtoto wako nani ana grace, imekula kwako.
Wakati utakapokuwa unamhitaji hata kuwa karibu na wewe, kwa sababu hujainvest kitu ndani ya yule mtoto. Alikuja kwako kwa sababu alikuwa anataka kitu. Leo ana kitu chake, atakutafutia nini? Bwana Yesu asifiwe. Atakutafutia nini? Umeshamsomesha, ana elimu yake, ameshakuwa na kazi nzuri, ana mshahara wake, ameanzisha familia yake, atarudi kwako? Harudi. Ndicho ambacho tunakitengeneza sisi kati ya sisi na nani? Na Mungu. Watu leo tumembadilisha Mungu kama baba. Watu tunaenda, baba, nimekuja na shida, Mungu nikumbuke, naomba mtaji. Mungu hana iana, anachukua mlango, anafungua, unganisha na mtu, unapata mtaji, unaendelea na. Akishakupa mtaji, umeanza biashara, mahusiano yamekatika, huonekani kanisani, ufiki, wewe ni mtu niko bize, niko bize, niko bize. Wakati hauna kitu, bize haikuwepo. Mdudu bize amekuja huyu, sijui jina hili lilitoka wapi, tayari bize, hauonekani. Mungu anapokuhitaji katika chumba cha siri, uko bize. Mungu anapokuhitaji kwenye nafasi ya kumtumikia, uko bize. Umeondoa upendo. Unampenda Mungu kwa sababu akikupatia hana iana baba wa watu, ukiondoka umeondoka mazima. Tunakuja tena mbele, mambo yakiwa yamekaa vibaya, tunaanza tena maombi, tunafunga. Mungu, Mungu akikuvusha. Mwanangu Glory yuko pale, ameshuhudia hapa, tamtolea mfano yeye. Ameshuhudia, si ndio? Mivurugu. Mimi nilikuwa namwambia, mwanangu, hebu niambie unaendeleaje huko? Mama, niendelea vizuri. Napata shida huku ndani, mpaka nikamwambia Mili, ninapozungumza na Glory napata shida rohoni. Sijui kuna kitu gani huyu mtoto, hata sielewi. Lakini kuna kitu hakiko sawa. Lakini yeye akalificha hilo moyoni. Leo Mungu amemtendea, amepigana, amemuomba Mungu wake. Kwa kiwango hiki alichofanya, mimi namrudishia Mungu utukufu. Kwa sababu yamkini angenishirikisha alafu amejibiwa, angesema ni maombi ya mama. Mama alipoomba ndio maana nimepata kazi. Hajanishirikisha. Ina maana juhudi yake na bidii yake, makutano yake na Mungu yamemfanya apate nini? Apate hiyo kazi. Hapo hata sema mimi mama ameniombea. Mimi sijamuombea. Niliomba na mengine, lakini hayo ya kazi mimi sikuomba. Nilikuwa sijui. Lakini leo amepata kazi. Utashangaa siku ya siku. Yaani niko kazini ninashindwa kwenda hata ibadani Jumapili, sionekani, niko bize, yani mambo ni mengi. Kumbe mambo yamenoga. Kumbe kazi sasa, asi amekuwa mkuu wa shule jamani, makamu mkuu wa shule. Aliwahi wapi hiyo nafasi? Jamani, makamu atakuwa na mshahara ule wa kina kiswampu swampu. Si kadaongezeka ka level fulani. Hii tena umenitafuta mwenyewe, nimekutafuta. Niliowatafuta wamenigomea, lakini wao wamenitafuta mwenyewe. Nina sababu ya kujitutumua kwamba Bwana umenitafuta, nilikuwa kwenye kazi yangu, mimi nilikuwa mwalimu kwenye shule fulani, nilikuwa nafanya pale kazi, leo umeniita. Sasa unafikiri anaweza kawa na jeuri ya kuzungumza, kumbe anasema salamu Maria, umejaa neema, nisaidie. Hivi hivi ataniambia shilingi ngapi? Hivi mshahara itakuwaje? Huku lakini huku hapa mdomoni anajikaza, unasemaje? Hapana, mimi umeniachisha kazi kule, unafikirieje? Si ndio? Unakuwa na ujasiri. So umekuwa na ujasiri, kazi ulioipata, nafasi ulioipata ni Bwana amekupeleka. Angalia chanzo, wapi umepatia. Tembea na huyu Mungu, mtumikie huyu Mungu. Unapopata nafasi usiache. Ukiacha, adui aliyenyang'anya ile kazi ya kwanza atasogea tena kwamba hivi, kwa nini anacheka huyu? Mbona sipendi akicheka? Nataka kuona analia. Siku zote adui anataka kuona tunalia. Pale tunacheka anahangaika sana, anahangaika sana, lakini ataendelea kulia na sisi tutaendelea kucheka, maana Bwana ameturudishia miaka iliyoliwa na tunutu, iliyoliwa na palale, miaka ameirudisha kwetu. Kama unaamini, mwambie Bwana asante kwa kurudishiwa miaka. Kazi ya msalaba haikupotea bure. Kazi ya Msalaba imekuja kututenga na adui zetu. Kazi ya msalaba imekuja kututenga na wanaotuchukia na waliotuloga na waliotaka kututendea mabaya. Kazi ya msalaba imekuja kutuimarisha ili Kristo ajulikane na shetani ajulikane. Na siku zote Mungu wetu sio wa kushindwa, ni Mungu aliye juu juu juu, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Anawapenda wale wanaompenda na wanaomtafuta kwa bidii watamuona. Mimi ni kushauri pekee kiupendo kabisa kutoka ndani ya moyo wangu, ongeza upendo wa kumpenda Yesu, ongeza upendo wa kumtafuta Bwana. Kule utapata nguvu. Unapotafuta mahusiano unapata ambukizo lisilo la kawaida. Anakukaribia na wewe unamkaribia. Vile unaendelea kumkaribia, utaanza kusikia sauti yake, utaanza kusikia maelekezo, utaanza kusikia Bwana anazungumza na mtu mmoja. Ukikaa mbali na yeye atakaa mbali, maana anawapenda wanaompenda. Haleluya. Unaonyesha ishara gani kama unampenda? Hivi mtu unayempenda unaweza kukaa siku tatu hujazungumza naye? Tuseme tu ukweli, wale wapenzi wale wenzetu wale wenye wapenzi wale. Hapa nimtolee mfano mtu mmoja hivi, Davelo. Mister yuko Dodoma. Hivi unaweza kumaliza wiki hamjawasiliana? Hata kama mtawasiliana kwa ajili ya watoto, lakini mtamaliza wiki hamjawasiliana kweli na mister?